Okay, welcome traders kwenye video nyingine hii, na hii ni piece nyingine ya mfumo wetu. Kama ndo umefika katika channel hii kupitia video hii ukitafuta namna ya kutoka kwenye trade kutumia indicator vipi je, unajua jinsi ya kuingia trade? Haujui? Basi kuna video ambayo ni kwa ajili yako, ipo kwenye playlist, nenda kwenye channel hii, kuna video nyingi ambazo zinaweza zinakufaa. So far nenda kaangalia video hizo jinsi ya kuingia kwenye trade. Leo tunaenda kujifunza, je, nimeshaingia kwenye trade nitatokaje? So kwenye video hii tutaongelea exit indicator. Tutaongelea taarifa za kufahamu kwenye exit indicator, vile vile na rules ambazo unatakiwa uzifahamu. Bila rules basi hakuna control pale. So takiwa tuwe na rules ambazo zinatuguide, zikiwa sivyo hatupo kwenye trade. Okay, inafanya nini exit indicator? Cha kwanza, exit indicator hiyo inatakiwa ikutoe katika point ya wastani, isikutoe at the top. Let's say hapa labda una buy signal, una signal kubuy, so isikutoe hapa at the top, na isikutoe labda una sell trade, isikutoe hapa. Inatakiwa kutoe sehemu ambayo ni ya wastani, sio juu sana wala sio chini sana. And inatakiwa kutoe kabla haija hit stop loss yako. Price inavyo move, nimeweka stop loss hapa. Let's say nimeweka stop loss hapa, trailing stop labda tuseme let's say what, nilikuwa na nimeweka sell, nime go short and price ikaenda up. So let's say my stop loss ilikuwa hapa, alikuwa hapa, ilikuwa hapa, let's say chukua mifano ili nielewe. Say okay. Okay, huu ni mstari nataka nikuoneshe ni kwa namna gani hiyo nani yako exit indicator yako ikutoe. So let's say stop loss yangu ilikuwa hapa. Hii exit indicator lazima inatakiwa nitoe maeneo kama haya au hapa. So exit indicator yako lazima ifanye kazi kama hiyo. And rules, sheria inaweza kuwa sawa, inaweza kuwa confirmation indicator, maana confirmation indicator inaweza kukuruhusu kuingia na kukutoa. Kama ulikuwa kwenye buy signal ika cross ikakupa sell signal, toka kwenye trade. Okay, na hii indicator inatakiwa iweke kwenye chart yako baada ya kuwa na trade. Usiweke hauna trade afu unaiweka, so haitofanya kazi ambavyo inatakiwa ifanye. Let's see, tutumie hii, let's remove this object list, horizontal line, delete it. Okay, close. Tutumie hii I can ash. Kama hauna tumia hii, maana inaweza kukusaidia. So I don't have it here, sina hapa hii Euro USD. Okay, USD. Let's put I can ash if I have it in my chart here. So let's see here, I can ash. Okay, quick review. So hii tunaweza tukaitumia kama exit indicator yetu. Kivipi? Hii blue inatuonesha ni buy, so hii sell inatuonesha ni get out. Nilikuwa na buy signal, nimebuy, so candle hii imeclose hapa ikawa ni red candle na get out kwa sababu indicator yangu imeniambia nitoke hapa. So unaweza kutumia hii I can ash kama exit indicator yako kama hauna, lakini sio bora, lakini kama hauna kwa sasa hivi tumia hii, kutwa natumia hii, na kama unayo ambayo ni zaidi ya hii, so tumia.
Sababu kile ambacho tunakipata ni bora tunakihifadhi, kile ambacho ni kibaya tunakitupa. That's it. Let's remove this indicator. Okay, unaweza kutumia RVI. So see this RVI, relative vigor index. Okay, nilikuwa na buy signal hapa, nasubiri hii green line close below, so ingenitoa hapa. So kama nilikuwa hapa ningetoka hapa, imenitoa kwenye optimal point, sehemu ya wastani, sio at the top. Sasa tunaona hapa pips 100. So that's it. Exit indicator yako inatakiwa iwe hivyo, inatakiwa iwe hivyo, na asilimia kubwa ya exit indicator ambayo nadhani the best, zile indicators ambazo zina call reversal ndio the best, zinazokutoa sehemu ambayo kama hii. Nadhani asilimia kubwa watu wanaitafutia reversal, ndio. So hii inaweza kuwa ni exit indicator yako. So tumia hii, tumia Kenyash vile vile, fanya kazi, fanya juhudi kutafuta yako peke yako. Ziko nyingi, ziko maelfu. So ni juhudi zako kutafuta indicator inayokufaa. Kama nimefika katika video hii, unaweza ka like, subscribe, video nyingi zaidi ya hizi. So let's move on.